Sasa nilikuwa nasema tukitaka Harambee Star wafike 2022 World Cup waangaliwe masilahi yao. Juu sasa tunaonanga watu kama Manchester, France, Arsenal, hawa watu wanalipagwa sana. Hata akienda kwa uwanja anakuwaga na morali, ndio ile kitu anapata. Lakini tunaonanga sasa wa Kenya hata wakienda kwa mpira kwa uwanja, hawa ni watu wako na njaa. Kimfuko masilahi hawana. Sasa hawanaga morali wakicheza. Lakini tukiangaliwa pande ya sport, wachezaji wa Kenya hata wao waangaliwe kama wachezaji wa nchi za nje. Sasa mtu akijua amelipwa pesa mzuri, kama hakuna corruption kwa nini unasikiaga ati watu wametoa pesa ya uniform zimeenda, wametoa za nini zimeenda, wanaenda mpaka na viatu zimezeeka, maguo zimezeeka, hawaangaliwi maslahi yao. Sasa wakiangaliwa mzuri na walipwe mzuri, hata wanaweza cheza. Tuseme kwa mwezi unakuwa na pesa. Hadi ukitoka kwa uwanja huendi kutafuta maslahi. Unaona wengine huku tunaonanga wanaenda kuuza maguo. Wanaenda kuuza hata.
Tungafaa kufanya hivi, tuangalie watu wale wachezaji halisi kwanza huku Kenya wachukue, kana unajua kuna watu wengi sana huku huwa wanajua kucheza mpira, lakini wanaenda kuchukua watu wa nje, baadaye wachukue watu wa huku wale wanajua kupiga mpira. Ndio sasa na sisi World Cup ndio tuweze kuchukuliwa watu kadhaa, ndio na sisi tuende tukachezee, ndio tuone kama tuwaweza kuingia hiyo mchezo ya nini. Unajua hata huku kuna wachezaji wengi sana, wachezaji wa mpira wanajua kucheza mpira vizuri, wanafaa kuchukua watu kadhaa wa vijana wanajua kucheza, wako wengi sana, lakini huwa wanachukua watu wa nje. Hiyo ndio maoni yangu, ningetaka kujua ndio tuingie World Cup ya mpira, wachukue nini vijana wale wanajua wachezaji vizuri mpira vizuri sana. Hiyo ndio naona maoni yangu.
Nikianza na swali ya kwanza, Kenya tunafaa kuanzia hii kitu grassroot, si ati tunaenda national team ati wachezaji wako hapa, national team tena imechange nini. Hizi hawa watu ni watu tunafaa kugroom kutoka wakiwa tuseme under 14. Team, by the way, team za Premier League zinafaa kuintroduce junior teams kuanzia under 10, under 14, under 17, under 19, under 21, tukikuja hivyo unaona mpaka senior level, unaona eh? At least ni watu tunakuwa acquainted na wao kuanzia earlier, unaona eh? Tunakuwa acquainted nao wachezaji kuanzia wakiwa wadogo, tunajua capabilities zao, unaona eh? Ndio tukishakuja na tunakuwa pia na culture ya football, unaona, yani national team tunajua ways zetu ni hivi eh? Na huyu mchezaji tunamgroom akuje afiti.
Mi vile ningesema kama sahii kuna story nimesoma kwa news, contractor wa hizo stadium za Kenya si ameondoka, nasikia sijui hajalipwa nini, vitu kama hizo ndogo ndogo tunafaa tuna avoid. Alafu pia vile mwenzangu amesema, tunafaa kuwa serious na hiyo grassroots football. Kama sahii Qatar si ndio ina hold hiyo 2022, ukiona zile mpango wameweka, at least wasi let down. Pia national team yao I'm sure wako na vitu mingi sana wame change. Pia si tunafaa tukuwe serious.
Sasa chenye tunastahili kufanya Kenya, kitu ya kwanza ni kuna cha talents za watu wadogo. Kenya mayoungster ni wengi wanajua ball, lakini hawapewi hiyo chance. Tunashinda tu tukiona wale tu maveteran ndio wanaicheza, wanaipaka, wanaipaka, wanaipaka. Lakini pia hii age ndogo pia nao wanastahili kupewa chance ndio tuone kama tutaenda pahali. Unaona kama Germany team yao ya 2022 waliichezesha Confederation Cup. Na unaona walimake wakapiga Chile wakaichukua. So na pia tuangalie sana pia corruption tumalize kwa grao. Juu fans pia za wachezaji hazitoki vile.